Hello, hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Make sure una subscribe kwenye channel yetu, lakini vile vile unaweza ukajoin WhatsApp group letu kupata health tips bure kila siku kwa kuclick link ambayo ipo kwenye description. Lakini kama unatazama kupitia TikTok, link inapatikana kwenye profile. So tuangalie vitu gani ama njia gani za haraka ambazo unatakiwa kuzichukua ikiwa umeonekana kwamba una tatizo la figo. Umeenda hospitalini ukaambiwa figo yako ina shida. Vitu vifuatavyo unatakiwa uvifanye mara moja. Kitu cha kwanza, punguza matumizi ya chumvi na sukari. Jitahidi sana katika vyakula unavyokula kuanzia wakati huo usivitie chumvi wala sukari ikiwezekana, na kama utaweka basi iwe kidogo sana. Kitu cha pili, kunywa maji mengi safi na salama. Jitahidi kila baada ya lisali moja unapata glasi moja ya maji iliyojaa. Jambo la tatu, usitumie dawa hasa za maumivu bila kupata ushauri wa daktari. Jambo la nne, hakikisha unaratibu mzunguko wako wa damu, hasa shinikizo la damu. Vile vile unaratibu kiwango cha sukari mwilini toka siku hiyo umeambiwa kwamba una matatizo ya figo. Jambo la tano, hakikisha unapata virutubisho muhimu na chakula kilicho bora. Vyakula peke yake vinaweza visitoshe kukupa vile vitu ambavyo vinatakiwa kwa wakati huo ili kusaidia figo ifanye kazi. Kwa hiyo virutubisho vinaweza vikasaidia sana, ikiwemo mafuta ya samaki. Jambo la sita, hakikisha unafanya mazoezi ya mwili kwa ajili ya kuimarisha mwili wako, lakini pia kuimarisha afya ya figo. Kuna mazoezi ambayo ni very specific kwa ajili ya kuhakikisha figo yako inakuwa imara. Mfano, tuna Kegel exercise ambayo inasaidia mfumo wa uzazi, lakini pia inaweza ikasaidia hadi figo. Lakini kuna mazoezi mengineyo ambayo unaweza ukayatumia kusaidia mfumo wa figo kufanya kazi, hasa mazoezi ambayo yataongeza mtiririko wa damu kwenye figo. Jambo la saba, epuka pombe na vinywaji vyenye caffeine. Energy drink, pombe, soda, juisi za viwandani, hakikisha unaziepuka, kwa sababu ukishakuwa na changamoto ya figo basi hivi vitu ni danger, danger, danger sana kwako. Lakini pia jambo lingine, hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu kwa kila jambo ambalo unataka kulifanya na unahisi kabisa linaweza likaathiri hali yako ya kiafya. Basi kwa kufanya hivi utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kutokuruhusu ama kuzuia tatizo lako la figo au matatizo yako ya figo kutokuenea kwa kasi, na ikakupa muda mzuri wa kurecover. Hope utakuwa umeenjoy mpaka wakati mwingine. Bye bye.